Kwa hiyo BARAHIYAN hawezi kulijibu swali hili, atahadda. BARAHIYAN ukijibu nakupa milioni 1. Mpe maiki aanze tena kuzungumza ili waulizaji kina BARAHIYAN kuwasikia.
Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Kulingana na maelezo ambayo ameyatoa Sheikh Ibn Uthaymeen kuhusiana na Hizbu Salaf pamoja na maelezo ambayo wanayatoa na wachuoni wengine kama vile Sheikh Muqbil pia ana maneno kama hayo, inaonyesha kuna kikundi kilizuka ambacho kilijiita kama ni masalafi, lakini kikundi kile kilikuwa kiko nje kabisa na mrengo wa Ahli Sunnah wal Jamaa, na maneno yao yanamiminika katika kutahadharisha kikundi hicho.
Naam.
Mfano maelezo hayo alipokuwa akielezea kwamba anawatahadharisha watu wasijiunge na hilo kundi la Hizbu Salaf, yani inaonyesha wazi kwamba anakikusudia kikundi muayyan ambacho kinafahamika kilikuwa kinajiita hivyo. Sasa maelezo haya wanapochukua Sabina BARAHIYANI ndo wanayaleta kwa masalafi ambao ni Ahlus Sunnah wal Jamaa. Sijui kwa maelezo haya vipi katika upande huu, yani inaonyesha ni kikundi.
Hivyo unavyozungumza ni kweli, kwa sababu watu washajua kwamba usalafi ndio manhaji sahihi. Usalafi ukishazungumzia kwa lugha ya usalafi watu wataupenda, wale wenye kupenda haki wanapenda kwamba, na wengine hata mtu akaja mimi salafi bwana, hata kama mwenye hata hayumo katika mambo haya. Na wakishajua kwamba hawa ni masalafi wanasikika, wanakubalika, kwa hiyo watu chini yao, juu yao kuna maulama, kwa hiyo kuna watu nao wajipenyeza ili wapitishe mambo yao katika kwa kupitia jina hilo. Haya yamefanyika sana, yamefanyika sana, na wanawachuoni hawakukaa kimya, wakawa wanayazungumzia mambo haya. Sasa BARAHIYANI alijua kwamba sasa sisi pia tutamjibu hivyo, akajifanya ana akili nyingi na maarifa, akataka kulikinga kabisa jambo hilo, lakini hawezi kulikinga kwa sababu tuna maarifa kumzidi yeye biidhnillahi alkarim almannan, walillahi alhamdu wal minna, labda kwenye kutafuta pesa ha? Lakini katika jambo la dini yetu hawezi kutuzidi katika jambo kama hili kwa idhini ya Allah. Hatusemi tuna elimu nyingi, lakini mtu kama BARAHIYAN atamdanganya vipi mtu? Lastu bikhibbin wala alkhibbu yakhda'uni, mimi si mpumbavu wala mpumbavu hawezi kunidanganya mimi akanihadaa. Sasa alipotaja maneno ya Sheikh bin Uthaymeen haya ambayo tunayazungumzia na yale yaliyomo katika Sharh Matn 40 an-Nawawiyya, sharh yake, akasema hivi katika ukurasa wa 24, radi ya shubha, radi kwa shubha ya majadida akina Halfani Maaba, akamtaja wazi Halfani Maaba juu ya kauli ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah alipotaja Hizbu Salaf kwamba Sheikh hakuwakusudia wao. Ndiyo, Sheikh hakuwakusudia wao, hakutukusudia sisi, wala hakumkusudia Sheikh Rabi, wala hakumkusudia Sheikh Muhammad Amani al-Jami. Kwa nini tunasema hivyo? Tujalie kwamba kuna makundi hayapo, lakini huyu Sheikh Rabi, Sheikh Ibn Uthaymeen ndiye aliyezungumza kwa uwazi, na sisi tunakunukulia maneno yake. Innana nahmadullaha ta'ala subhanahu wa ta'ala an yuyassira li akhina ad-doktor Rabi' ibn Hadi al-Madkhali an yazura hadhihi al-mantaqa hatta ya'lama man yakhfa alayhi ba'd al-umur أن أخانا وفقنا الله وإياه على جانب السلفية طريق السلف، ولست أعني السلفية أنها حزب قائم يضد لغيره من المسلمين، لكني أريد بالسلفية أنه على طريق السلف في منهجه. Mwisho kunukuu maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Maana yake Sheikh anasema hakika sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfanyia wepesi ndugu yetu Daktari Rabii ibn Hadi al-Madkhali kututembelea katika mji wetu huu, ili wajue Wale ambao hawajui baadhi ya mambo kwamba ndugu yetu Allah atuwafikishe sisi na yeye yuko katika upande wa salaf, njia ya salaf. Sikusudii kwamba salafia ni kikundi kilichokuwa au ni hisbu iliyokuwa dhidi ya Waislamu, lakini mimi nakusudia salafia, njia ya salaf na manhaji ya salaf. Sio kusudia hizbu salafi. Na Alfani Maaba Abul Hasan yeye wamnasibisha kwamba yuko chini ya madkhali, yeye pia katika madakhila. Sheikh Ibn Uthaymeen mwenyewe amtoa Sheikh Rabi kwamba siye, hayumo. Tafuteni kundi jingine mwabandike nalo. Kama suala la kumtoa mtu kwenye sunna kumuingiza katika bid'a, wewe ushalifanya sana tu, bali mwatufanyia sisi pia, bali umewafanyia wanawachuoni. Sasa usije kutaka kutoa matongo kwenye macho ya wenzako wakati unajiboriti limekusakama kwenye jicho lako. Toa hilo lako kwanza. Umenielewa? Kabla ya kutafuta, je, hii usalafi hiyo kweli ilikuweko haiko? Tutauliza kwamba wale unaosema kwamba hawa ndio waanzilishi, mwenye maneno ni huyu Ibn Uthaymeen, maneno yake haya na haya, asemaje kuhusu Rabi? Ah, siye huyu. Wewe sema ndio huyu huyu. Sasa sisi tutakuwa kichao, tutakuwa tutabishana hapo mambo ya vijiweni kwamba amesema siye, mimi nasema ndio huyu huyu hata kama siye. Tutabishana hivyo sisi. Yaani sisi kielimu tutabishana hivyo. Narudia tena maneno yangu, lakini kama hamuelewi, muelewa? Kuna watu wajifanya wao mazezeta, hayaelewi kabisa huko. Kwa lazima tukariri maneno. Wewe wasema kwamba Ibn Uthaymeen amesema kuna hizbu salaf. Watu watahadhari na hizbu hiyo, hizbu salaf, sio usalafi huo. Wewe Barahiani, wewe Dr. Islam, sawa? Haya, sawa, amesema hivi, tukubali. Sitakubali maneno hayapo. Maneno haya yapo kwa sauti yake kwenye fatwa aliulizwa, na pia yapo katika sharhi ya 40 an-Nawawiyya. Yapo maneno haya. Sawa? Anamkusudia nani? Ndio swali liko hapo sasa. Nyinyi mwasema amkusudia Rabi al-Madkhali. Sheikh Ibn Uthaymeen mwenyewe anasema simkusudii yeye. Haya maneno yanakuwaje sasa? Bado tutabishana. Yeye jua alikuwa hajaelewa, lakini kamkusudia yeye. Una wazimu wewe, tulia. Dini haipelekwi namna hiyo. Umeelewa sasa? Sasa kuwe kuna chama kiko Misri, kiko Indonesia, kiko wapi, kiko Saudia, shauri yao watafute wao. Tunazungumza kadhia ya hiyo salafia jadida, mwanzilishi Muhammad Aman al-Jami, mwanzilishi Rabi bin Hadi al-Madkhali. Kwa ushahidi gani? Ushahidi wa maneno Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen amewakataa kwa upe. Tafuteni njia nyingine ya kupita. Kwa Barahiani hawezi kulijibu swali hili, atahadda. Barahiani ukijibu na kupa milioni 1. Anapopenda pesa atatafuta, hawezi. Mimi nampa wallahi wa billahi. Amtume mtu aje chukue hapa. Sio pesa nyingi kwake, lakini nampa tu kama zawadi kwa sababu kajibu. Atahaddahu mpaka ataingia kaburini. Kama hata taraja katika jambo hili hana jawabu. Utatoa jawabu gani? Tuambie tu muamala ni utume wapi? Wewe sema tuma namba ya muamala nitakutumia mimi. Lakini jibu swali kwanza. Kwa sababu wakati mwingine hawa mahizbu mpaka uambie hela, pesa. Ndio wanakwenda namna mbio, utatafuta mbio, hakuna fatwa huko, anatafuta fatwa. Anasema usinijibu mimi bwana. Nimeandika pia maneno yake. Ana maneno yake hapa. Dr. Islam amesema kwamba usinipige radi mimi bwana, mimi nanukuu tu. Mpige radi Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen alisema kweli ya maneno na mahali nimeandika.
Haya ndio maneno ya Ibn Uthaymeen, sio yangu. Ukitaka kumpiga radi, mpige radi Ibn Uthaymeen. Kutoka hapa radi Ibn Uthaymeen huyo hapa anazungumza, si mimi kabisa, mimi nafasiri. Naam, tafadhali.
Sasa akasema wakimbia nini? Wakwepa nini Islamu? Si ushaamua kuingia katika mapambano? Ikubali tu. Ushaamua kuogelea kwenye bahari utakuoga, alafu utaka usitote. Uingie kwenye bahari upige mbizi alafu usitote. Inawezekana vipi? Haiwezekani. Maadamu umeingia katika mapambano kama haya na umejiingiza mwenyewe, sijui kwa maslahi gani, Lazima tukuletee lawama kwa sababu inaonekana wewe hukumuelewa Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen amemtoa Sheikh Rabi na wengine katika wanaochuoni, na kuwatukana na kuwasingizia mashekhe hawa ni kutoka nje ya salafia, ni kutoka nje ya duara la ahli sunna. Alhaqu ala hadhaini الشيخين ربيع بن الشيخ ربيع والشيخ مقبل الداعيين للكتاب والسنة وما كان عليه السلف الصالح ومحاربة الذين يخالفون هذا المنهج الصحيح هو كما لا يخفى على الجميع إنما يصدر من أحد رجلين، إما جاهل أو صاحب هوى، إما جاهل أو صاحب هوى. Kadhia maisha tumefahamu.